21 dakika baada ya saa 3 asubuhi tunaingia tena hapa kuweza kuzungumzia mengi. Tumekuwa hapa tukizungumza sana, kunadi, kutoa elimu, darasa huru kuhusiana na ajali za barabarani.
Naam. Mm. Ndio.
Takwimu Shamsa yuko nazo, na kabla atupe hizo takwimu, atukaribishie mgeni ambaye tuko naye ambaye anakuja kushed some light vile ambavyo tutapunguza hizo takwimu na makosa gani ambayo kwamba huko yanachangia hizo ajali za barabarani kwa wanaotembea kwa mguu na wanaoendesha vyombo ni vya moto vile.
Mm. Kabisa. Mm. Na wanaoendesha magari vya moto vyatumia ile to some extent.
Haya vyombo vya moto ama vyombo vya uchukuzi.
Naam, hiyo pia ni bora zaidi.
Okay, haya.
Naam, kama Barisa alivyowataarifu hapo, mgeni wetu ameweza kuwasili na tumekuwa tukipiga kampeni na kuhamasisha watu wa kuwe na usalama pale barabarani. Na leo we have been joined by Asha Wario, who is the Regional Traffic Enforcement Officer at the Coast Region, and she's here to shed some light on what is happening on those roads and how we can ensure that we maintain the safety. So karibu sana Asha, it is an honor to have you with us here on studio.
Shukran. Na pia nafurahi kuwa nanyi hapa.
No.
Asanteni.
Okay, haya. Kwa majina na shughuli ambayo kwamba unajishughulisha nayo.
Haya, kwa majina naitwa Asha Wario. Mimi ni afisa wa polisi. Madaraka yangu ni Senior Superintendent.
Okay.
Mimi ndo in charge traffic Coast Region.
We
Coast region, not Mombasa.
hii wewe unahitaji
Yes, the entire coast, which our audience, it caters along all of them. Yeah.
Yaani hii tunaanza huko juu milimani Taita Taveta, tunashuka hivi tunaingia Kwale na Kilifi huku, alafu tunafika Mombasa, alafu tunararua mpaka Lamu, tunaenda mpaka na Tana River.
Mm. Mm. No.
Yeye ndio mwenye jukumu la trafiki hapa Pwani.
Msema. Kabisa. Mm.
I love that.
All right. So, before we begin with the questions, maybe we just look at the numbers and what they're saying. So annual fatalities, according to Mombasa records, 80 to 90 road traffic deaths per year happen here in Mombasa. And vulnerable road users, 92% of them are caused by, or are affecting the people that walk, not even the people that are driving cars. So a massive 92% of all road traffic deaths in Mombasa involve vulnerable road users, and 56% of them are pedestrians. Motorcyclists also take part in it, and also the cyclist, hawa tu wenye kuendesha baiskeli. Now we look at this and we're thinking, as a person that is not driving a car, I contribute to a 56% chance of me being involved in a road accident. Where is it that we go wrong? Is it the fault of the people that are driving, or is it the person that is using the roads to cross or to just fanya uchukuzi?
Both.
Mm.
Waendeshaji magari na pia wapita njia.
No. Okay.
Okay.
Nikianza na waendeshaji magari, kuna ile element ya overspeeding.
Mm.
Most of the drivers, they don't observe the speed limit.
Mm. Mm. Mm.
So you will find that barabara yenyewe ikiwa yenyewe iko wazi, yule driver anatend kwenda speed sana sana kwa upande wa watu wa matatu.
No.
Manake wanataka kukimbia waweze inaitwa nini ile, waende mara kadhaa, ndo wao wanafikiria tu vile watapata pesa, lakini hawajali maslahi ya wale ambao wanatumia barabara.
Around. Mm. Mm.
Okay.
Alafu tena pia ulevi pia inachangia.
Okay.
Manake kama wewe unaendesha ile gari ukiwa katika hali ya ulevi, you tend to misjudge, ama hata ile object ambayo unaona kama iko ndogo, lakini
Mm. Mm.
by the time unagonga mtu yani umemfikia basi ameuawa.
Mm.
Okay.
Now motorist pia, I mean wale wapita njia.
Mm.
Sana sana unasema ni wapi ambapo una nini, ama ni ile cumulative.
Mm. Cumulative.
Tuko na kivukio ambayo imetengenezwa.
Mm.
Yes.
Wale watu hawapendi kupitia ile, kutumia ile kivukio.
Kutumia.
Yes.
Mm.
Wanatend kufanya Kupitia ile shortcut.
Mm.
Ona, hiyo pia inasababisha ajali.
Mhm.
Alafu wale watoto wachanga pia wameweza kupatikana katika hii hali ya accident.
Mm. Mm.
Wazazi wengi wakiwa wanatembea barabarani, wanaacha watoto kwa upande huu wa barabara, like pande za Malindi hasa,
Mm.
Mhm.
sana sana pande za Malindi, kwa jua Kwale,
Mm.
Mm.
tumekuwa na cases ya juvenile, and I tell you, sometimes you get touched.
Mm. Mm.
So pia tunawasihi pia wale wamama ambao wanashika wale watoto mikono wakitembea barabarani, waweke watoto kwa upande ule mwingine.
Mm. Okay.
Haya, sometimes pia wanafunzi, like last week, nilikuwa natoka Nairobi nikipita hii barabara, fika pale Mariakani, naona ni masaa ya kwenda nyumbani, yani watoto
Mm.
Ndio.
wametoka shuleni.
Yes.
Mm.
Watoto wale wanawachwa tu, hawana any guardian, wanabahatisha kuvuka barabara.
Mm.
Hata mimi jana basi hiyo niliona.
Unaona sasa hiyo ni risk.
Mm.
So watoto wenyewe wanafanya nini?
Hadija pale.
Wanavuka barabara peke yao bila ulinzi wowote.
Mm.
Lakini polisi tunajaribu kwa kadri ya uwezo wetu kuwaelimisha, manake one of our duties as traffic officers ni kueducate and sensitize public on road safety.
Mm. Mm.
We do it on daily basis and our officers hata mpaka wanaenda kule shuleni wanawaongelesha.
Mm.
Wajua hapo zamani wakati tulikuwa tunaenda tunasoma sisi, wakati wetu tulikuwa tunafunzwa, tulikuwa tunapelekwa practically kwa barabara, tunaambiwa angalia mkono wako ya kulia, kushoto, tena
Mm. Mm. Kweli.
Alafu
Kulia
kulia ndo
kulia,
tena.
uvuke barabara.
alafu ndo uvuke.
Mm.
Siku hizi
Lakini sasa siku hizi hamna. Don't know pia ni mzuri pia tunaweza kufanya nini kuhimiza iwe part of, kama iko basi kuna ulegevu pia wale watoto waweze kusaidiwa.
Kweli.
So ndo
hapo hapo niulize, zamani ilikuwa inafanyika, kwa nini siku hizi sidhani kama
Mm.
iko kwenye syllabus, but it is still there, road safety is there.
lakini zamani ilikuwa kwenye syllabus kweli? Ilikuwa si tuambiwa tu,
Hata hatuelewi, tulikuwa tunajipata tu tumewekwa
Mm.
mimi nilikuwa tuambiwa, tuwafundishwa.
barabarani, tuwafunzwa.
Sasa hivi
It's very rare to find kids by the side of the road being taught, look on your right, on the left.
what happened?
Yeah.
Sasa wewe ni mkubwa, mmeshachukua initiative pengine kutaka kujua ni kitu gani ambacho zamani, maanake wewe zamani umepitia hiyo, lakini kwa sasa hivi hicho kitu ni kambe kime either kuna kwengine hatuwezi sema kwa jumla kwamba haifanywi, lakini kuna pengine sehemu nyingine inafanywa, lakini sehemu kubwa watu wameitelekeza hiyo. Pengine kama department ya traffic, kama idara ya traffic, mshafuatilia mkajua ni kitu gani ambacho kimefanya kwamba imetelekezwa, haitiliwi tena maanani na haifanywi.
Wanafunzwa ni vile tu kuna ile ulegevu, unaelewa?
Mm.
Si kama vile ni hii century, things are different.
Mm.
Yeah, but mzuri tu tuweze kutilia maanani umuhimu wa uhai, manake hatungefurahia kupoteza yeyote barabarani.
Mm. No. No.
Alafu pia wale madriver wajua sasa wakiona ya kwamba huyu mpita njia hajaweza kupitia ile kivukio, anaona tu hata yani I'm on the right,
Mm. Mm.
Yeah, yuko on the right. Yeah.
I'm on the right. So hiyo pia mentality naomba tu madereva pia waanze kufanya nini, kuitoa, manake we don't want to lose any life.
Mm.
Yeah.
Okay. Haya, tunakwenda upande wa pili pale, tuende tukapate tena la sport, alafu tukirudi hapa tuweze kurudi tena tuendelee kuzungumza. Zipo sheria ambazo kwamba zinafaa kudhibiti hao ambao kwamba unatakana kuvuka barabara pengine na zebra crossing. Umeiacha zebra crossing, kuna flyover. Ile yako nyingine ni gani ile ya tatu?
Underground, the tunnels.
Underground tunnel pale Buxton. Lakini kwa makusudi tu kaona mimi nitavuka, zinaitwaje, ni grill zile chuma za barabarani.
Za barabarani, yeah.
Wewe unaenda uruke hapo. Kuna vitu ambavyo kwamba sheria na kanuni ambazo kwamba ziko za kuweza kudhibiti watu kama hao, wanafanywaje?
Mm.
Tutakuja hapa tujue, ili wewe ujue bana, nikifanya hivi nikipatikana chako kimotoni ama hakimotoni.
Mm.
Haya, tupate tena la sport. Tuje pale. Kuna wale ambao kwamba wanahalifu hizi, tuseme, tuzungumzie sasa hawa ambao wanatembea kwa miguu, wanaovuka barabara.
Mm.
Na sehemu kubwa, na hususan hao wengine nafikiri ni kuzungumza nao wanaotembea watoto. Nishaona mimi kina mama, hata wanaume, unatembea na mtoto lakini kwanza humwangalii. Wanaume kwanza hawaangalii. Wazazi wa kike wanashika mtoto mkono, lakini anamshika kwa upande ambao sio. Hao sasa sijui tutawafanya nini, utatuambia wewe, lakini nafikiri ni elimu tu iendelee kutolewa na hamasa. Lakini wale ambao kwamba wanavuka kwa makusudi sehemu ambayo kwamba unajua kabisa, mimi hapa for example nikiwa kwenye stretch ya Buxton mpaka kona ya Kilifi, zebra crossing iko karibu tu na eneo la kuingilia Makadara hospitali pale, ama hii barabara ya kuingia Tononoka, alafu mbele kule kuna flyover pale, stage ya kwenda Malindi, na alafu ile pale kwengine underground ya Shamsa anayopenda kuitumia iko pale. Lakini uko hapo unataka kwenda kwenye stage ya Kilifi ama Malindi, unaacha flyover, unavuka pale na magari pale yako kasi, ama unaacha zebra crossing unavuka na sehemu ambayo kwamba haijatengewa wewe kuvuka. Kuna chochote kwenye sheria ambacho kwamba kinazungumzia hawa wanaokiuka hii?
Yeah, iko na maana unapata polisi wanashika wale watu from time to time na wanapelekwa kotini. Hata ukiangalia nafikiri kwenye news kule Nairobi pia walishikwa, hata kama yao iliweza kuwa yani ilikuwa aired, but wanashikwa wezi ya kuna sheria na ndo maana polisi wako kule njiani, unashikwa, unapelekwa kotini.
We.
Maybe tukirudi huku kwa hawa waendeshaji magari, ni sheria gani ambayo mara nyingi hawa wanadereva huwa wanaikeuka wakisema ni ndogo, but imechangia pakubwa sana when it comes to road accidents?
Madereva?
Yes.
Aha, like hiyo drink driving, kuendesha gari uko mlevi. And sometimes unapata ya kwamba kwanza ile changamoto tuko naye hapa Mombasa,
Naam.
madereva wengine hawataki kuvaa uniform. Wajua pia unakiuka sheria.
Yes.
Manake wewe kama umeajiriwa kuendesha ile matatu, unavaa kuwa na uniform. Uniform ya driver ni ya blue na ya conductor ni ile ya maroon.
Naam.
Na pia mwenye gari anafaa kukeep records ya yule details ya yule ambaye ameajiri. But unapata kuna hii squad, especially masaa za jioni. Hata mimi wakati napiga raundi huwa nawapata hawavalii hata ile sare.
Uniform.
Ukiwauliza nasema, "Madam, ni joto." Lakini sasa unajua huwezi sema joto ukafanya nini, ukakiuka sheria.
Kweli.
So you will find that most of the accident inakuwa caused na hao madereva na makanga wale ambao ni wa squad. So mimi pia ningewahimiza wale madereva ambao wamepewa ile jukumu wa kuendesha ile matatu, oh, let them not allow these other people. Manake unajua kuna kufunzwa, huwezi kuwa tu PSV driver bila kufanya nini?
Yes. Mafunzo.
Mafunzo.
Ya unafunzwa ndo upate ile PSV license, badge ile ya kukuruhusu wewe uwe driver. So ndo unaona inachangiwa na hiyo watu ambao wanadandia dandia magari, especially in the evening.
Okay.
Na tumewakamata tukawapeleka kotini. Yeah.
Okay. Kuna mmoja hapa ametuma maswali yake, anasema, "Vipi kuhusu flyover? Do you think zimejengwa for sure?" Je, alafu akauliza sasa, je, mtu akigongwa kuna hatia? Maybe anamaanisha kwenye hilo swali la for sure, because watu hawazitumii. Ukagongwa sehemu ambayo kwamba nafikiri ulikuwa umeitaja before tuende kupata taarifa za michezo. Umegongwa Mahali ambapo kwamba Kivukio kiko, lakini wewe ukavuka na sehemu ambapo kwamba hufai kuvukwa.
Designated, aha. Kivukio.
Anauliza, je, kuna hatia?
Kwa yule ambaye amegonga.
Amegongwa, Amegonga.
Amegonga. Kwa yule ambaye amegonga.
Amegonga, yes.
Ah, yule hana hatia. Maanake sasa huyu mwenye amegongwa ndo ana hatia. Ya ndo unaona wakati ambapo pedestrian anagongwa mahali ambapo yeye haruhusiwi kupita, unapata tu
Kesi ni ngumu.
Hakuna kesi.
Kesi ni ngumu. Ah, maisha tu imepotezwa, familia basi.
So, ndo pale ukataja hasa madereva tuwe na utu.
Tuwe na utu jameni, tuwe na utu.
Ni ngumu.
Manake yule ambayo unataka kumgonga, it could be your brother.
Ye pia naye ni binadamu.
Yeah.
Yes.
We, umesikia hiyo?
It is a collective
Nimesikia.
Hiyo imetoka tu hadharani.
responsibility. Yeah.
Yeah.
Aliyegongwa ana hatia, mgongaji hana hatia.
Hana hatia.
Lakini sasa hujapewa kibali, tafadhali tuelewane, hujapewa kibali cha kwa sababu mtu anavuka na sehemu ambayo kwamba sio, umgonge. Sawa? Na nafikiri Dida swali lako hapo limejibika.
Kabisa.
Lakini anasema vipi kuhusu wale wanaovuka katikati ya bridge? Katikati ya bridge na watu wanavuka. Jamani. We.
Yeah.
We.
Bridge ipi?
Hii ya Nyali.
Isa bridge si hii ya Nyali, maana bridge hii ya Nyali, sasa bridge nyingi.
Ya Nyali. Sasa si wana risk maisha yao jameni.
Kuna mtu anavuka pale bridge.
Tujipende. Tujipende.
That's a death wish.
We.
Yule labda amechoka na maisha yule.
We. Si ya kucheka lakini
Anataka kucommit suicide, anataka labda kucommit suicide.
unavuka bridge ile pale.
Yenyewe.
Maanake hapo kama ni huku kwengine sio kuvuka, huku kwengine ni kujirusha.
Yes.
Ni hii ya katikati. Sasa kwanza unatoka huku, umetoka wapi ndio uvuke uingie huku? Alafu huku utakuwa unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Yaani kuna maswali hapo kidogo yanakosa majibu.
Magumu sana.
Yeah, because ni uvuke barabara kuna sehemu ambayo unaenda. Anyway, anasema alafu hao polisi wa county
Niko na swali kidogo ya hawa waendeshaji matatu. Huwa kuna sheria zozote ambazo zimewekwa to limit the music that is being played in the cars? Because sometimes you're in a car, you're trying to get to where you're going. Hiyo gari yenye imewapita iko na kelele mpaka yule dereva wenu anayoendesha yeye amezubaa, ameacha huku ya kuendesha, yuatizama yale yanayoendelea huku kwingine akipita. So kuna sheria yoyote that limits the volume that should be played in a car or
That now falls under NEMA. Wajua kuna hiyo department pia ina deal na mambo ya music.
Yes.
Yeah, tunashirikiana na wao pia kufanya hiyo operation na kushika wale wahusika.
Naam.
Unajua hii gari huwa inafanyiwa inspection. Wakati ambapo wanapata yani ile kibali ya inspection, basi wanaenda wanaweka hizo vitu. Kuna hizi zinapiga makelele, lakini unapata ziko na nini? Ziko na valid inspection sticker.
Kibali.
But still tunawashika tu na kuwapeleka kotini.
Okay.
Aya, hii itabidi tu nimeliuliza. Unadhani haya ni madai, kama yako utasema yako. Unadhani hongo zinazodaiwa kutolewa barabarani zinachangia ajali za trafiki kwenye barabara zetu?
Kwanza kabisa, mimi huwa nasema si mambo ya hongo haifai.
Yes. Haifai.
Polisi hata hafai kuongwa. So yule ambaye anajaribu
Maana hapa wametajwa wote wa kaunti na polisi wa trafiki.
Polisi wa trafiki.
Na wewe ni bosi wao wa polisi, lakini hapa wewe kwa sababu kirauni ulichovaa ni cha hawa nini?
Ndio hiyo sasa.
Hawa. Tunawaona. Mimi kuna sehemu nawaona, lakini sawa, tusiende huko. So tuseme, je, hiyo inachangia ajali?
Okay, well, for one, I don't know whether that corruption is there. So kama sijui iko pale, siwezi sema inachangia.
Okay.
Unanipata? Manake sisi tunakataa, Tunaikemea.
Tunaikemea. Shindwe pepo.
Ishindwe pepo.
Mchafu. Aya.
Na nawahimiza wale madereva wasipeane hongo. Mbona unapeana hongo?
We.
Wapeana kwa nini?
We. Ah. We. How was when anyway. Dida, nafikiri jibu swali lako limejibika. Kuna mmoja hapa alikuwa ameuliza yeye amekuita boss. Sasa sijui kama ni boss wako kweli. Anasema boss, ni spidi gani ambayo kwamba inafaa huku mjini?
Ni 50 kilometers.
Okay.
50. Built up area ni 50.
Hapa town 50. Okay, wacha ni put hivi wide now.
Hapa kaunti ya Mombasa yote. Speed ni huku CBD huku ni 50.
Okay, si umesema huku ndani ya town. Manake 50. Yeah, Makupa Causeway 80.
Okay.
Oh, Makupa pale kama navuka zangu natoka.
80, na kuna ile tunaita nini? Kuna ile kibao ya speed limit. So tunawaomba watu waweze ku observe speed limit.
Oh. Na kuna sehemu ambazo kwamba hiyo 50 pia inapungua kidogo. Ziko sehemu ambazo kwamba inaweza ikaja chini ya 50. For example, na approach zebra crossing.
Yeah. Unaenda ukipunguza. Yeah. Mpaka 20, kutoka 30, 20 pale.
Uwe.
Ndio uwezeshe sasa yule nani,
Oh, mwenye kupita
Apite.
kuvuka avuke.
apite. Aya. Hapo VOK. Umejibika.
Ah, ashajibika.
Umejibika. Ni 50. Huyo haendeshi 50.
Na ukiangalia hiyo 50 tambua mtaje.
Ni mshtaki hapa. Haendeshi 50. Ah, sitamtaja lakini ni wa moja.
Okay. Wanajuana.
Haendeshi 50.
Mwanzo hiyo area ya VOK is under construction.
Yes. Yeah.
And unaona ya kwamba jam. Tuna experience jam pale.
Yeah, kubwa sana.
So nahimiza wale ambao wanatumia hiyo barabara wafuate sheria.
Okay.
Tuna officers barabarani na kazi ya ofisa pale ni kudirect. Waona, turahisishiane kazi. Tusije tuka overlap. Manake hata leo asubuhi nilikuwa nimepata habari ya kwamba wanafunzi wanachelewa kwenda shuleni because of overlapping. The officers are there and motorists are not patient. Wacha tu exercise patience.
Yeah, true.
Hii barabara kama unataka kufika mapema, rauka.
Yeah. Tulisema hapa kama wataka kufika kule unakokwenda mapema, toka mapema nyumbani.
Toka mapema nyumbani.
Kweli.
Yeah. Okay.
Haya mambo ya katafunua tuachane nayo.
We.
Hiyo overlapping ndo unaona ilileta ile accident ya Bonje pale.
Yeah.
Kupita wrong side.
Yes. Kweli.
Na pale Bonje barabara, ile barabara ni mbovu na trucks ni nyingi. Waona ni mlima. Kupanda ni mlima, lakini kuteremka gari pale zinateremka kwa mwendo wa kasi.
Sasa
Waona? So watu hawana ile subra ya kuongoja tu. Officers are just there. Lakini mtu anataka tu kufika haraka. Waona? Ndo maana zile matatu unaona ziliweza ku gongana na ile Tata. Even though watu walisema ya kwamba it was a fatal, fatal accident. It wasn't. Ilikuwa ni serious. Yeah, ilikuwa tu serious. Ni watu wawili ndo walijeruhiwa zaidi, wale wengine tu ni maumivu maumivu. Alafu kuna vile ile gari KDN, watu walikuwa naishuku, wanauliza hii gari hii kweli inafaa kuwa na hii number plate?
Aha.
Ya, nilienda kwa mkubwa wa NTSA nikamuulizia ile gari, ile number plate ni yake ni XGK. Wajua sasa kama gari ni XGK, umenunua XGK, so utapata registration na haitabaki XGK, si mpaka
Itabaki.
Yes.
utapata registration depending on wakati gani ambapo una register.
Mpya.
So nafikiri the owner registered at around that time. Na tuliweza, mwenyewe nilienda pale masaa za jioni na nikashuhudia kweli, bado tu baada ya ile ajali kuna zile matatu zilikuwa zina nini, na tukawashika tukapeleka kotini, wakapigwa faini ya 15,000 each, yeah, for using wrong side.
Wrong side. Aya, jamani, tuzingatieni hizi sheria. Wewe tumia upande wako wa barabara. Hizi haraka ambazo kwamba tuko nazo hazitufikishi popote.
Kweli.
Either zitakufikisha hospitali moja, au mbili zitakufikisha kwenye takwimu za Shamsa. Mi hizo sitaki kuzizungumzia. So ili kuepuka hayo, hizi sheria zimewekwa, tufuate. Kwa nini hatufuati? Shamsa, tuendelee.
Mi niko na swali regarding hawa waendeshaji pikipiki. Kwa mara nyingi ni kama sheria wao haziwahusu. Utapata ukiwa kazile taa iko red, But you see them just cruising through. When it comes to speed limit, you've talked about 50 kilometers per hour when we're around town. Lakini wao utakuta kwamba number one, wamejazana kwenye pikipiki, more than three people in one just motorcycle, and the speed in which they're moving is just too high. Na mara nyingi unaona wao wanachangia katika ajali nyingi, na ni kama ni vijana pia wadogo wanaoendesha hizi.
Naam.
So kuna sheria gani ambazo mmeweza kuwachukulia in terms of, are we ensuring that they're licensed, ama what is your sector doing to ensure that is not happening?
Mwanzo kabisa nakubaliana na wewe, riders, motorcyclists wanachangia ajali.
Yes.
Wengi wamepoteza maisha yao. Hata ukiangalia katika ile data yetu, ukiangalia fatal ni wale riders na pillion passengers. Mwanzo sheria inaruhusu ubebe one pillion passenger ambaye yeye mwenyewe anafaa kuwa na reflector, anafaa kuwa na helmet, na wewe pia unafaa kuwa na reflector na unafaa kuwa na helmet. Lakini vijana wa siku hizi wameona kazi ya bodaboda ndo ya kupata, yani unajua,
Kipato cha haraka.
kipato cha haraka, lakini wanasahau ya kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine na unafaa kuheshimu ile kazi yako, si ndio?
Yes.
Maanake si ile ndo sahani yako na utaiheshimu.
Kweli.
So wao pia tumewasensitize na kuwaambia kwamba the need to have a driving license. In fact class, hata watu wa tuktuk pia, hata si matatu, si bodaboda pia, hata wale tuktuk tunawahimiza wawe na classes, wawe na ile class, na tumeshika baadhi yao kupeleka kotini.
Yes.
Still the number is big. Wanachama, so through their chairpersons tumeweza kufanya mkutano na wao ndo tuwaelimishe kuhusu road safety measures. Yeah.
Maana hao nao hao bodaboda unaweza mpata kweli ana helmet, ana hiyo reflector, lakini ana patipati.
Okay. Reflector.
Hiyo endesha na patipati, washindwa huu sasa kwani vipi? Kuna viatu ambavyo wanafaa kuvaa hawa, hiyo uniform yao.
Yeah, for their protection. Wanafaa. Manake in the event of accident uanguke kama hauna protective gear, si utajeruhiwa ama utaaga dunia.
You are done.
Ndio. Na kwa wale ambao wanaobebwa, ambao ni abiria, ambao hawataki kuvaa zile helmet, wao pia wanachukuliwa sheria ama ninao jukumu la yule mwendeshaji kumlazimisha yule abiria kuvaa?
Yule ambaye anambeba ndo anafaa kumlazimisha, na kama hayuko tayari kuvaa ile helmet, so unamwacha, manake wateja ni wengi.
Okay. Kweli.
Okay. Haya, kuna swali jingine hapa. Je, polisi wa trafiki akikushika anafaa kuchukua ufunguo wa gari ama pikipiki?
Oh, that's a good one. Because yesterday I witnessed around KFA on my way home. I had taken a matatu hii ya chuda chuda hapa tu. I saw a car, a matatu to be precise, ilikuwa imepark vibaya. So polisi akaja ambao ni wa trafiki, akamwambia dereva toka, yeye akaingia akaendesha gari. So I was very confused when it comes to the rules. Are they supposed to do that?
Police to enter into a vehicle?
Yes.
Sheria inaturuhusu.
So kumtoa dereva aingie kwenye gari, yeye aliendeshe gari aende.
Driver, askari ndo ameendesha ile gari akiwa ameketi.
Yes. Mimi nimemwona dereva kwa driver's seat. I witnessed that yesterday.
Okay. Umesema kunyang'anya ufunguo.
Hapa huyu amesema anachukua ufunguo, kuchukua ufunguo wa gari na pikipiki.
I don't know to what extent, kwa sababu you will find that hawa watu wa matatu pia kuwashika ikuange ni jambo rahisi.
Ni kibarua.
Kuwashika haikuange ni jambo rahisi. So wana resist. Mtu anajua anaweza kuwa hana zile vibali, haruhusiwi kuendesha ile
Yes.
Gari.
utapata pia ni driver. Lakini yule ambaye anajiamini, ukiambiwa hii gari umepatikana na makosa, twende police station, mbona usimfuate yule ofisa, muandamane naye police station? Unaona, wakati ambapo sasa wanajaribu kuvurutana pale, si ndio hiyo kifunguo basi atazima, aichukue, aite mwenzake basi ikuje, kama hataendesha breakdown itavuta ile ipeleke.
But as polisi hafai kuendesha gari yeye kulitoa pale.
Polisi kuendesha gari hapo sidhani kama, yeah.
Sheria inakubali. Okay.
Yeah, hapo ni sheria na yeye huyu amekiuka. Lakini aliyetakana kushikwa alikuwa amekufanya makosa.
Yeah, ni kama alikataa kutii.
Wote hapo watakuwa wamefanya makosa.
Breakdown sasa, kama gari haliendi basi uitie breakdown ivutwe.
Aite breakdown. Okay.
Okay.
Haya, so kauli yako ya mwisho kwa yule msikilizaji ambaye kwamba anakusikiliza hivi sasa kuhusiana na sheria za trafiki na katika harakati ya kuweza kuona kwamba tunapunguza ajali za barabarani.
Ya, nataka kuhimiza all road users. Hii kazi si ya polisi peke yake, trafiki ya polisi. It is a shared responsibility. Manake kuna uhai pale, sheria iko. Tusije tukasumbuana na police officers, tufuate sheria. Tukifuata sheria nafikiri hata hii complain kidogo kidogo, sijui ya kusema hongo, kusema nini, haitakuwepo.
Okay.
Yeah.
Okay. Haya, tumekuwa naye huyo ni Asha Wario ambaye ndio mkuu wa idara ya trafiki Pwani hapa, ambaye tumezungumza naye kwenye saa hii moja ambayo kwamba tumekuwa naye hapa. Nafikiri umepata chochote kitu na uzingatie ni katika harakati za kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali za barabarani huko mjini hapa Mombasa bwana, kilomita ni 50 kwa saa.
Kabisa. 50.
Usizidishe hapo. Unakaribia kwenye sehemu ambayo kwamba ni ya kuvuka barabara, zebra crossing, ni 20 mpaka 30.
Punguza.
Unaona watoto wanavuka, wenyewe wanavukishwa, hakuna mtu ambaye, wewe pia ni binadamu na wewe pia ni mzazi. Zingatia hiyo. Wewe mwenye bodaboda umeambiwa ni uwe na helmet na helmet ya abiria pamoja na inaitwaje, reflector.
Reflectors.
Msibebe, msiwe kama ubani. Mmekuwa kama sasa mshakiki. Mmebeba vinyama vinne, siku hizi ni vinne, mko hapo kama mshikaki ni mmoja. Kwa hivyo pikipiki moja watu wangapi?
Wawili.
Na nyinyi watu wa tuktuk na U-turn zenu hususan hapo GPO, muache.
Kabisa kabisa.
Naam.
Acheni hiyo tabia ili tuweze kuokoa maisha ya wengi tu wale ambao kwamba tupo, kwa sababu
Lengo letu tu ni kureduce that accident, especially fatal.
Ajali.
Na nikisema ya kwamba mwezi wa Januari
Yes.
Naam.
ilikuwa 70, lakini as at June imekuwa 56.
Aha.
Tumeweza
Okay.
Kupunguza.
kupunguza.
Okay.
Yeah, manake tumewaengage.
Okay.
Na tutaendelea tu kuwaengage.
Yes.
Vile ambavyo nimesema hii kazi si yetu sisi peke yake.
Yetu.
Yeah. Kila mtu kuna ile collective responsibility.
Ni yetu sote.
Responsibility. Okay.
Yeah.
Haya, asante sana.
Shukran.
Tunaachia hapo. Hadija anakuja hapa kuja kutusomea taarifa ya habari mwendo wa saa 4.
Naam.
Una okay.
Yes, niko na bado ofa na Fiber Mobile. Tunawaambia kwamba usitaabike ikija kwenye internet, kuna kubanja inakwambia hii ni ya calls. You get 50 minutes at only 75 shillings. We also have 250 minutes at 300 shillings that is going to last you for 30 days. We also have an option of 500 Kenya shillings. You get 500 minutes that are very much usable for 30 days. Kwa hivyo usitaabike masala ya internet, masala ya calls, Fiber Mobile got you covered.
Okay. Haya bwana, ndio kiagano hiki. Tuna sepa zetu.